Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza neno lililoandikwa kwa herufi nyekundu subscribe, lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na video yetu yoyote kila tunapoposti video mpya. Kumbuka tu tunaposti video mpya mara 2 mpaka 3 kwa wiki. Kwa hiyo kubonyeza kikengele ni muhimu sana ili uweze kupata taarifa kila tunapoposti. Na bila kupoteza wakati, leo tunaenda kuonyesha jinsi ya kuandaa nanasi kwa njia rahisi, kulikata kwa njia rahisi na ya kuvutia. Tafadhali ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Ni njia rahisi sana na utumaini utaipenda, utaifurahia. Na kwa mahitaji utahitaji nanasi moja, liwe kubwa, liwe dogo, liwe size ya kati, lakini liwe nanasi moja. Kisha utalikata hizi sehemu za mwishoni za kwenye ncha. Kwa hiyo utakata sehemu ya chini na sehemu ya juu. Unaweza kutumia kisu aina yoyote, lakini ukipata kisu ambacho ni kirefu, chembamba, kikali, itakuwa ni vema zaidi. Kwa hiyo utakata upande wa chini na upande wa juu kama unavyoona, na kisha utasimamisha nanasi lako na kuweza kulikata tena katikati. Kwa hiyo hapo utaligawa kati kati. Na nikukumbushe tu, kama umekwisha kusubscribe, tafadhali usisahau kubonyeza kikengele ili uweze kuwa notified kila tunapoposti video mpya. Nadhani unaona tumepata nusu mbili, kisha tena katika kila nusu tunagawa katikati. Na ukigawa katikati hakikisha unakata katika style ambayo inakuwa ina edges kwa huku juu. Kwa hiyo utakata tena na ile nusu nyingine. Unaweza kutusaidia kukuza chaneli yetu kwa kusubscribe. Ni muhimu sana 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 sana, ni support yenu kubwa sana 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 sana. Na ukiangalia unakata tena ile katika kila ile nusu ulokata, utakuja tena kugawa kwa katikati. Hakikisha unagawa katika ile sehemu ya katikati yenye muinuko, yenye kama kimbinuko fulani hivi. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa vipisi vyote vilivyobakia. Unaweza kutusaidia kukuza chaneli yetu kwa kulike video hii na video zetu nyingine, lakini vile vile kwa kushare na ndugu, jamaa na marafiki. Ni muhimu sana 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 na ni support kubwa kubwa sana. Na ukishamaliza hivyo ukaona vimekaa katika size ambazo ni nzuri, utachukua na kuanza kutoa sehemu ya juu. Hii ni sehemu ile ya nanasi ambayo inakuwaga ngumu. Unaweza ukatoa kwa style ya kwanza ambayo tulionyesha kwa kukata kawaida, au unaweza ukalaza hivyo kwenye kibao chako cha kazi na kisha ukakata vizuri sehemu hii ya juu. Nadhani unaweza ukaona unalaza na kisha unakata kile kisehemu kigumu cha nanasi. Kisha baada ya hapo utachukua nanasi lako na kisha utaanza kupitisha kisu chako kwa upande wa chini. Hii ni kwa aina ya kwanza. Unachukua kisu chako, ndio maana nilikuwa nasisitiza kisu kiwe kikali, alafu utakuwa unakata nanasi yako kutenganisha ganda pamoja na sehemu hii ya kuliwa. Nadhani unaweza ukaona, ukishamaliza kutoa ganda utaanza kulikata katika vipisi vidogo vidogo vya saizi ya kuliwa. Ni njia rahisi sana, haihitaji ujuzi wa aina yoyote, ni njia nyepesi, lakini ukataji wake vile vile ni mwepesi na kwa unadhifu. Kwa hiyo utakata na kisha utaweka katika kifaa chako cha kuhifadhia. Nikukumbushe tu kama bado hujatufuatilia katika pages zetu za Facebook na Instagram, unaweza ukatupata kwa jina la BelsFarm Kitchen. Aina nyingine, unaweza ukachukua kisu chako vile vile na kukata katika vipisi vidogo vidogo kwa kipande chako cha nanasi na kisha ukapitisha tena kwa chini ili kuweza kutoa vipande ambavyo tayari umekwisha kuvikata. Nadhani unaweza ukaona unakata katika vipisi vidogo vidogo kwanza wakati bado vikiwa kwenye ganda, na kisha unatoa ganda lako kama unavyoona kwa kupitisha kisu chini ili vile ambavyo umekwisha kuvikata vipande vidogo vidogo viweze kutoka kwa urahisi. Na kama bado hujatembelea chaneli yetu kwa ajili ya mapishi mengine mbalimbali na serving style nyingine mbalimbali, unaweza ukatembelea kwa kubonyeza channel page yetu kwa jina la BelsFarmkitchen au BelsFarmkitchenswahili, na ukaweza ukatufikia na kujionea mapishi mbalimbali kwa njia rahisi kabisa. Vile vile unaweza ukachukua kipande cha nanasi lako na kisha ukalikilaza na kukata ile sehemu ya ganda kama ulivyokwisha kuona kwa hapo, na kisha utakata vipisi vidogo vidogo na kuviweka katika chombo chako. Kama unavyoona ni vipisi vya saizi ya kuliwa. Ni njia rahisi sana ya uandaaji wa nanasi kwa njia nyepesi sana, lakini kwa njia ya unadhifu, haina usumbufu. Kila mtu anaweza akafanya, akaandaa nanasi kwa njia hii. Ni rahisi, ni rahisi, ni rahisi sana. Kwa uandaji mwingine wa mananasi kwa staili mbalimbali na matunda mengine kama matikiti na mananasi kwa ujumla, unaweza ukatembelea kwenye channel page yetu ukaweza ukajionea aina za uandaaji mbalimbali kwa njia rahisi na kwa njia ya kuvutia. Na kama bado haujaangalia aina hii nyingine ambayo inaonekana hapa mbele ya screen yako, hii ni aina nyingine ya uandaaji wa nanasi kwa njia nyepesi, kwa njia nadhifu, kwa njia ya kuvutia kabisa. Unaweza ukaangalia video hii kwa kubonyeza video inayoonekana upande wako wa chini ya kushoto. Nadhani unaweza ukaona hapo sehemu ambapo kimkono kinakuelekeza. Hii ni njia rahisi sana, mtu yote anaweza akafanya, lakini vile vile ni njia nzuri sana kwa wafanyabiashara ya matunda.